Wao nchi za magharibi ndio marafiki, na tunasema nao wakati wote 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 wote, na mimi wanajua wao, nasema nao wakati wote watusaidie tatizo hili liishi katika Afrika. Rafiki yao moja sasa anatuudhi, anajidai kwamba Afrika, kipande cha Afrika ni mali yake, na sisi sasa tumo katika kuwaomba mataifa ya magharibi, mataifa ambayo hivi sasa yana nguvu zaidi kuliko kundi jingine lolote la mataifa duniani. Tunayaomba yatusaidie kuondoa tatizo kubwa hili katika bara letu la Afrika. Nasema tukishindwa, hatuombi Mungu tushindwe, lakini nasema tukishindwa, nasema kushindwa katika kujaribu kuipatia uhuru Angola na Mozambiki kwa njia ya amani, kwa mashawishi na msaada wa nchi za magharibi, tukishindwa itakuwa ni Afrika tumeshindwa na nchi za magharibi zimeshindwa. Sasa lakini tunarudi kule kule, kushindwa huko hakutaondoa nia ya Mozambiki kujitawala, hakutaondoa nia ya Angola kujitawala. Tutakuwa tumeshindwa tu kuipatia Mozambiki na Angola uhuru wake kwa amani. Sasa itatubidi tufute amani. Nasema wananchi, nasema nataka kuelezeni jambo hili kiutu uzima kama ninavyoweza, lakini tatizo kubwa sana katika Afrika hii. Sitaki watu walikosee tatizo hili. Sitaki watu walikosee tatizo hili, ni kubwa sana. Nasema hatujafika wakati huu, lakini nasema tukifika, je, tukifika kwamba tumeshindwa kuipatia Angola uhuru wake kwa amani na Mozambiki uhuru wake kwa amani, hii dhahiri haitaua nia, haiwezi ikaua nia yetu ya kutaka Angola ijitawale na Mozambiki ijitawale. Kitakachokuwa kimekufa ni njia ya amani. Tutataka sasa njia ya damu. Nasema nchi za magharibi nimeziambia neno hili mara kwa mara kwa chini chini. Leo nataka kusema kwa hadhara, maana watu hawaelewi wakati mwingine tabu tulizonazo, jitihada tunazojaribu kufanya. Jambo hili nimezieleza nchi za magharibi, mashariki, magharibi, nasema kwa chini chini, kwa kimya kimya, lakini najaribu kulieleza kwa hadhara, wananchi muelewe matatizo tulionayo.